Oktoba 23 ni siku nyingine njema kabisa ambayo tunakutana hapa katika kipindi chetu maalum kabisa cha Ijue TPHPA, kipindi ambacho kinaletwa na Idara ya Habari na Mawasiliano ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA. Hii leo nipo katika eneo hili la Idara ya Teknolojia na Unyunyiziaji wa Viuatilifu, na hapa ninaongea na mtaaluma katika eneo hili. Mkuu, karibu.
Asante.
Habari za shughuli?
Salama kabisa.
Ni Bwana James Simon ambaye ni mtaaluma katika eneo hili ambaye atatupitisha sasa ili tuweze kujua majukumu ya idara hii.
Asante sana. Kama ulivyosema, kitengo hiki cha teknolojia za unyunyiziaji wa viuatilifu kiko katika Mamlaka ya Afya ya Mimea na kimeundwa na sheria namba 19 ya mwaka 2020. Katika kitengo hiki tunafanya utafiti na tathmini ya teknolojia ya unyunyiziaji wa viuatilifu, lakini pia tunafanya upimaji bomba zinapoingizwa hapa nchini, tunafanya upimaji wa bomba hizo ili tuweze kujua jinsi zinavyofanya kazi. Na katika kupima mabomba haya kuna vitu ambavyo tunaviangalia sasa. Mojawapo ni nozo, kama utakuja kuonyeshwa baadaye. Kuna aina tofauti ya nozo ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweza kuhakiki kama zinafanya kazi ambayo inatakiwa. Katika upande wa nozo tumekuwa na aina tofauti ya nozo. Kuna nozo ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuulia wadudu, lakini nyingine zinatumika kwa ajili ya kuua magugu. Nyingine pia tunafundisha kanuni bora za unyunyizaji wa viuatilifu. Tumekuwa tukipata changamoto sana kwa wakulima kwamba wanalalamika viuatilifu havifanyi kazi, lakini ukija ukiangalia kiundani tunagundua kwamba mkulima kiuatilifu kinaweza kikawa kiko sahihi kabisa, kimepimwa maabara na kinaonekana kina kiwango kile ambacho kinatakiwa, lakini wakati wa kunyunyizia ndipo changamoto inapoanzia.
Kupitia taaluma zenu sasa, mnamsaidiaje mkulima ili akitumia haya mabomba aweze kulima kilimo chenye tija, lakini aweze kuepukana na visumbufu?
Okay, moja ya majukumu pia ilikuwa naenda hapo ni mafunzo. Tunakuwa tunakifanya mafunzo kwa wakulima wetu. Sasa nitatoa mifano michache ambayo tulikuwa tukifanya kwa wakulima. Mfano katika mazao ya kimkakati, kuna zao la pamba tumekuwa tukitumika, tuna miaka 4 sasa hivi tumekuwa tukitengeneza wanyunyiziaji. Tunatengeneza timu kwa ajili ya kunyunyizia viuatilifu vile kwenye zao la pamba, tunaita SSP, Sprayman Service Provider, yani wale timu. Kwa hiyo tukitengeneza zile timu ndio zinatumika sasa hivi. Sio kila mtu ambaye ameruhusiwa kwenda kufanya ile kazi. Sasa hivi tunatengeneza watu maalum, tukiwa tukishirikiana na halmashauri kwa ajili ya kuweza kuandaa vijana kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo kazi. Na hii kazi imetuonyesha mafanikio makubwa sana. Na ukiangalia kwa mkoa ya kule tumekuwa na karibia watu 1500 ambao tumewafundisha kwa ajili ya kufanya mkoa wa Simiyu pamoja, yani mikoa yote ambayo inalima.
Kwa mkoa gani? Yes.
Kuna Simiyu, kuna huku Mara pamoja na Shinyanga. Tumekuwa tukifundisha hilo zoezi tukishirikiana na watu wa bodi ya pamba. Lakini tumeenda mwaka huu tumeenda kusini mwa Tanzania kwenye zao la korosho. Tulikuwa mwezi uliopita tulikuwa kusini kule, na wenyewe tumekwenda kukutana na kutengeneza hizo timu, lakini tumekuwa tukishirikiana na watu wa halmashauri kwa ajili ya kuwatengenezea uwezo wa namna gani. Tumekuta changamoto ni kubwa sana. Mfano utatoa kwenye mabomba huko kwenye korosho, tumeenda kule. Ukiangalia nyuma yetu hapa tuna mabomba aina tofauti ya unyunyiziaji wa viuatilifu kwenye zao la korosho. Lakini wakulima yeye anaamini akishachukua bomba kama ile motorized sprayer anajua lina uwezo wa kufanya ile kazi. Kumbe mabomba na yenyewe yametofautiana. Kama nilivyosema, tumekuwa tukiangalia tathmini ya mabomba haya na tukitoa ushauri. Tulikuwa tukitoa ushauri kwenye bodi ya korosho. Ukiangalia mabomba ambayo yameingizwa kwenye tenda ni yale ambayo yalikuwa na uwezo wa kuweza kufanya ile kazi iliyokusudiwa.
Mikoa ya kusini, Lindi, Mtwara, lakini pia na wilaya ya Tunduru ni watu wanaolima korosho sana. Je, mmepata wigo kiasi gani sasa wa kwenda kuwaelimisha wakulima wa maeneo yale?
Mwaka huu tumeweza kwenda kuwafundisha wakulima karibia 840 na kila halmashauri zote. Kuna mkoa wa Pwani, Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Tumeenda kufundisha kule na tumepata mwitikio mkubwa sana, na tukiangalia wakati wa kufanya yale mafunzo unaona kabisa changamoto ni kubwa kwa wakulima, kwa sababu sisi namna ya kufundisha mara nyingi tunafanya kwa vitendo.
Mara nyingi tunaingia shambani, mkulima anaenda na anaangalia aina ya ugonjwa ama mdudu, anakuja tunamwekea na vile viuatilifu, anakuja kujaribisha kwamba nilipopata ugonjwa huu au mdudu huyu, kiuatilifu gani ambacho ni sahihi. Basi anapeleka pale, akishapeleka pale tunakuja sasa namna gani ya kuweza kupima. Kwenye mabomba kuna elimu ya namna gani ya kuweza kuchanganya hivi viuatilifu. Mojawapo ni vipimo sahihi, kwamba unapopewa unasoma kwenye kibandiko, kwa sababu katika issue ya spraying lazima ujikite kwenye kibandiko. Kibandiko ndio chenye maelezo na kile kiko kisheria. Ukisoma kwenye sheria ya TPHPA inatoa maelekezo kwenye lebo, ndio kitu cha msingi kabisa ambacho kinatupa sisi. Kwa kila kiuatilifu kina maelekezo yake na kina kisumbufu chake. Kwa lazima uangalie kile kipimo ambacho kinatakiwa kwa kisumbufu lengwa. Sasa tumepata changamoto wakulima wengi hasa kwenye viuatilifu vya kimiminika. Pamekuwa na viuatilifu hivi vya kuua wadudu na pia kuzuia kuvu ama ya. Unakuta mkulima yeye akiona kimiminika anajua tu, alikuwa anaamini salfa ndio kiuatilifu kwa ajili ya kuvu. Na pili, tumeona changamoto nyingine, wakulima wanachelewa. Unakuta kiuatilifu kama salfa kinatakiwa kipulizwe kabla ya ugonjwa kuingia, na kule kusini kwenye wanakuwaga na ratiba zao kwamba salfa inatakiwa ipulizwe mwezi gani kabla ya kiuatilifu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mkulima ugonjwa umeshaingia ama kuvu imeshaingia, lakini yeye anachukua salfa kwenda kunyunyiza, basi anakuja na majibu kwamba kiuatilifu hakifanyi kazi. Kwa hiyo ukiangalia, tukija sasa kwenye issue ya mabomba, kuna mabomba ambayo yana uwezo wa kurusha kwenye mfano mita 10, 12, kwa hiyo yamesajiliwa yako hapa. Kuna mabomba ya.
Nilitaka nielekee huko. Je, kwa mkulima wa kawaida upo usajili wa mabomba au mkulima yote anaweza akanunua bomba dukani na akaenda kufanya shughuli zake?
Ukiangalia sheria ya Mamlaka ya Afya sehemu ya 23 inatoa maelekezo, mabomba yote lazima yasajiliwe Tanzania, na kitengo hiki ndio kinahusika katika usajili wa mabomba ili tuweze, na tunatumia, kuna vigezo ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kusajili mabomba, ikiwepo mojawapo ni tunatumia nani za FAO, kwa guidelines za FAO, mwongozo wa FAO kwa ajili ya kusajili. Lakini pia tunakuwa na lebo. Bomba inapoletwa inakuwa na manyo yake, ile manyo yake ndio inatuelekeza bomba hili kwa ajili ya yani kwa ajili ya zao hili ama kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kitu hiki. Kwa bomba wakati anasajili kwenye barua yake ya maombi ndio anaandika kwamba bomba langu ili nitalitumia kwa ajili ya zao ya korosho ama kahawa ama nyanya. Kwa hiyo wakati anaagiza, sisi tunafuata yale maombi yake, lakini tunafuata manyo inaelekezaje, lakini na hiyo nani ya FAO ambayo ndio inatupa mwongozo.
Bwana James, unaweza ukampitisha mkulima kwenye aina ya mabomba aweze kujua sasa ni aina zipi za mabomba ambazo zinatumika katika shughuli hii ya unyunyiziaji?
Sema mabomba haya ndio yanatumia engine kama unavyoona kwa ajili ya mazao ambayo ni ya miti kama mikorosho na nini na nini, lakini kuna mabomba kama haya ya mgongoni unayoona hapa juu ni mabomba ambayo tunaita manyo, lakini kuna mabomba ambayo yanatumia umeme ama sola kama hii hapa. Mabomba haya ni teknolojia ya kisasa, na ndio maana unaona kwenye usajili wetu wa mabomba tunatoa miaka 2 mtu anakuja tena kurenew bomba, kwa sababu teknolojia inabadilika sana. Uzuri wa haya mabomba ambayo yanatumia umeme ni kwamba mkulima hawi na nia kupampu mara nyingi, kwa hiyo haimchoshi. Lakini kwenye upuliziaji haya yana uwezo wa kuweka matone yanakuwa constant, yani wakati unapuliza matone yake yanatoka kwa yani haiwezi kupishana. Kwenye mkono saa nyingine mtu ukizembea kwenye kupuliza kupampu, matone yanabadilisha ukubwa.
Bwana James, mikakati yenu ya idara hii katika utendaji kazi tunayaona. Hii ni nini? Mueleze mkulima hii ni nini na inafanya kazi gani?
Okay, asante sana. Tumekuwa na, kama nilivyosema awali kwamba tumekuwa na aina tofauti ya nozo na kila nozo imekuwa na matumizi yake. Mfano nitawatajia hii hapa, mnaona nozo hii hapa kwa mbele hapa kuna hiki kitundu. Hii tunaita nozo tip. Hii nozo inatumika kwa ajili ya kuulia wadudu na kuzuia kuvu. Kwa hiyo mkulima anapokwenda kununua dukani au anapokuwa na bomba lake, ni vizuri ajue kwamba anapewa nozo kwa ajili ya wadudu na kuvu aina hii. Tunaenda angalia aina nyingine ya nozo. Hii hapa tunaita fan nozo. Nozo hii inatumika kwa ajili ya kuulia magugu, lakini hii ni tofauti na hii nyingine nitaielezea. Hii Kipimo chake ile swathi au upana wa namna kunyunyiza ni chini ya mita 1. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia wakati umepanda mahindi yako au maharage kwa mstari. Ndio maana tunasema kilimo kinaanzia siku ile ya kwanza unapopanda, ndio inatupa hii nafasi ya sisi kuweza kutumia teknolojia kama hii. Kwa hiyo unahakikisha imepandwa kwa mstari, kwa hiyo unapita pale katikati, kama ni magugu unayaulia pale katikati. Nozo inayofuata hii hapa. Hii nozo mkato, hii inatumika kwa ajili ya kusafishia shamba. Shamba lako hii swathi yake ama upana wa hii nozo ni mita 1.5. Kwa wakati unanyunyiza kwenye shamba, shamba ambalo halina kitu chochote, unatumia kiwagugu kile ambacho hakichagui, labda unataka uwe majani yote, basi unatumia nozo hii mkato. Tunafuata nozo nyingine, nozo hii hapa inaitwa Y nozo, lakini ukiangalia ile nozo tip yake ni vile vile iko kama ile pia nozo. Hii tunaitumia kwenye mazao ambayo umepanda kwenye mstari na ni mazao yako machanga yenye kimo kidogo. Kwa wakati wa kupuliza yenyewe inapuliza huku na upande huku. Kwa hiyo inakurahisishia muda wa kukaa shambani. Lakini kuna nozo nyingine hii hapa tunaita F nozo. Hii F nozo ni mazao ambayo yamekuzidi kimo. Kwa watu wa kwenye pamba tunaelekeza kwamba pamba inapofika imepozidi hapa kiunoni, basi unaitumia F nozo, unaishika kwa upande hii, unanyunyiza kama ile ULV, inasaidiwa na upepo, kwa hiyo inanyunyiza eneo kubwa. Lakini hapa changamoto yake hapa ni kwamba viuatilifu ambavyo tunataka vitumike hapa, mara nyingi tunataka viuatilifu ambavyo vya mguso, ambavyo vinaingia kwenye ile zao. Yaani ukipuliza, kwa sababu ile yenyewe utakuwa unapuliza juu ya mmea, hii kiuatilifu kinakuwa na uwezo wa kupenya pale na kuingia kwenye nani. Lakini nozo nyingine ni hii hapa, tunaita variable nozo, nozo ibadilishao mnyunyizo. Hii nozo tunaitumia kwa ajili ya aina tofauti. Hii unaweza ukaiseti hivi ukatumia kwa ajili ya wadudu, lakini unaweza ukaifungua kidogo ukaitumia yenyewe, inabadilisha matone, ukubwa wa matone kutokana na namna gani una operate. Lakini tuna nozo hii hapa kwa ajili ya hii miti midogo. Sawa, eh? Tunaita nozo ya miti, variable nozo, lakini nozo inatumika kwa ajili ya miti. Hii na yenyewe inarusha juu, unanyunyiza miti ambayo ni midogo kama michungwa, maembe hapo nyumbani pale midogo midogo unaitumia. Lakini kuna nozo hii inaitwa cone au flower nozo. Hii tunaitumia kwenye vichaka. Ukiangalia ina mashimo karibia 8, lakini ni madogo sana. Kwa kwenye eneo vichaka au mazao ambayo yamefunga sana, mfano kahawa ambayo imefunga sana, basi tunatumia hii. Lakini hii mashine lazima iwe na pressure kubwa, lazima iwe zaidi ya baa 5 kuendelea, ndio unaweza ukatumia nozo hii. Lakini unakuta wakulima saa nyingine amefunga hii kwenye hii mashine ambazo zina pressure ndogo, kwa hiyo sio sahihi kabisa.
Nyie kama wataaluma sasa, ni wito upi mnaotoa kwa wakulima, hasa wale wakulima wa upande wa kanda ya ziwa wanaojishughulisha na pamba, lakini pia kusini ambao wanalima korosho?
Cha msingi ni kwamba wakulima wote tunawashauri kwa kushirikiana na AMCOS ama kwa kushirikiana na mamlaka husika, ni vizuri wanunue mabomba ambayo yamesajiliwa na mamlaka hii, ambayo yana uwezo wa kuweza kufanya kazi iliyokusudiwa. Na ukinunua lile bomba, sisi tulikuwa kusini kule juzi, yale mabomba ndio yanatoa ufanisi, yanatupa ufanisi kwa sababu sisi ndio tunajua. Mtu anaweza akanunua bomba, unakuta kuna bomba ambalo yanatumika hata kwenye kupulizia barabara, kusafisha, sio umeshaona vumbi. Ndio mtu anaenda kwenye hardware ananunua bomba, kumbe lile bomba ni kwa ajili ya matumizi mengine. Lakini mabomba ambayo yamepitishwa na mamlaka yana certificate yake, na sisi mamlaka ndio tumehakiki. Na uzuri wa hizi bodi huwa zinatuletea wakati wa tenda, wanatuletea kwa ajili ya kuhakiki. Kwa hiyo yale mabomba tumeona yana uwezo huo, na wakulima wetu wakitumia hayo mabomba tunaamini kabisa wataleta tija, wataongeza tija katika zao la korosho.
Na mtazamaji wa Ijue TPHPA, tulikuwa na mtaaluma kutoka eneo hili Bwana James Simon ambaye ametupitisha katika maeneo kadha wa kadha kujua mambo yanayofanyika katika idara hii. Niliyekuletea kipindi hiki mimi naitwa Junior Mwemezi.